Yes, bana, kikosi cha mnyama Simba Lunyas jana kilikata tiketi ya kuelekea moja kwa moja raundi ya tatu ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, ama unaweza kusema kuelekea katika hatua ya 32 bora ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, ikiwa ni klabu ya mwisho kuipata tiketi hiyo na kukamilisha idadi ya timu 32 ambazo kimsingi zimepata nafasi ya kwenda hatua ya 32 bora Azam Sports Federation Cup. Bingwa mtetezi ni klabu ya Wananchi Young Africans ambao walipata ubingwa huo msimu uliomalizika. Msimu mpya bado bingwa mtetezi yupo kwenye idadi ya timu 32 bora ambazo zimetinga katika hatua hii ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Timu za ligi kuu ambazo zimefanikiwa kutinga hatua hii ni timu 14 kati ya timu 16. Timu mbili peke yake ndizo ambazo hazijapata nafasi ya kutinga katika hatua ya 32 bora, kwa maana ya Namungo, lakini pia mafande wa Tanzania Prisons. Timu zote 32 na kusogezea hivi sasa upata nafasi ya kufahamu ni timu gani ambayo imetinga hatua ya 32 bora michuano ya Azam Sports Federation Cup kwa msimu mwaka 2023 2024. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Like, comment, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media uendelee kwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Timu zilizofuzu hatua 32 bora, timu ya kwanza ni JKT Tanzania ambayo inashiriki ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Timu ya pili ni EF Mbogomaji pia inashiriki ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Coastal Union Wanabangush pia wamepata nafasi ya kufuzu hatua hiyo. Dodoma Jiji, Rhino Rangers, Singida Fountain Gate, Transit Camp, Gunners FC, Nyamongo Sports Club, Biashara United, Mashujaa FC, Fountain Gate Talents, lakini pia Geita Gold wametinga hatua hii, Polisi Tanzania, Pamba Jiji, TRA ya Kilimanjaro, lakini pia Green Warriors, Tabora United, Monduli Coffee, lakini pia Mbuni FC, Mbeya City, Mabao FC, Mikwajuni FC, TMA Stars nao pia wametinga hatua hii. KMC, Kagera Sugar, Mtibwa Sugar, Azam FC, Young Africans, Simba, Mbeya Kwanza na Stand United Chama la Wana wamehitimisha idadi ya timu ambazo kimsingi zimetinga hatua ya 32 bora katika michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Hakuna Tanzania Prisons, hakuna Namungo kati ya zile timu ambazo kimsingi zimetinga hatua hii. Kuhusiana na hatua hii itaanza lini, draw yake inafanyika lini? Endelea kuwa na sisi, endelea kuifuatilia pia VOT Media, tutakupa kila kitu kuhusiana na hilo. Lakini kumbuka kama unataka kuwa mwamba barabarani, basi fika Nyota Driving School, wako Mkuyuni, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara. Watakupa mafunzo yote bora ya kuwa dereva bora wa vyombo vya usafiri, iwe ni gari binafsi, lakini pia kuendesha viongozi, magari ya abiria, bajaji, pikipiki na mafunzo mengine pia udereva unayapata Nyota Driving School. Naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlaya. Asante, uwe na wakati mwema.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.